Amina. Hebu naomba kaa. Hivi ndugu yako umemwona wapi?
Mimi ndugu yangu mara mwisho kumuona nilimuona siku alikuja hapa nyumbani, akafika hapa yupo hai hai, kaingia ndani, kabadilisha nguo mtoto wako, katoka hapo spidi kaondoka zake. Yaani sijamuona wala sijaonana naye tena mpaka leo.
Unajua mwanangu ana wiki ya pili sijaonana naye machoni. Ananitia wasiwasi, roho inaniuma, hata chakula nikila wala sioni kama nakula.
Yaani mama unavyoongea hivyo unakuwa unanichanganya, wewe mwanao umjui. Yaani unamjua vizuri mwanao, yaani unamjua matukio yake yeye mwenyewe jinsi alivyo mpaka mazingira yake, ni mtoto wako umjui. Yaani hapa cha msingi labda tu nikikutana na marafiki zake mauko wa masilahi zake nini nimuulizie, nikikutana naye nimwambie bwana mamako anakuita basi.
Yaani Karembo mwanangu.
Mimi nikienda hivi kama nitakutana naye nitamwambia mamako kwa anashindwa kula, anashindwa kufanya chochote. Niache niende kwenye shughuli zangu.
Haya.
Nice!
Nakuja.
Fanya haraka bwana, fanya nini muda wote nishachoka hapa nilipo bwana, unanyonyesha.
Wewe. Unaenda wapi?
Mbona nikata jicho kama hivyo?
Hivi kwanza unachofanya unakijua kwanza unachokifanya?
Ninachokifanya kipi?
Umeosha vyombo?
Yaani mimi nioshe vyombo alafu wewe upo.
Hebu nenda kaosha vyombo kwanza, baba alishasemaga. Mimi siku ambazo nipo nyumbani nifanye kazi zangu, nifanye usafi. Mwangalia sehemu tumekuta chafu.
Kwanza wewe mimi na wewe nani mkubwa?
Sawa, mimi na wewe mkubwa wewe, lakini nenda kwanza kaosha vyombo afu ndio uende unapoenda.
Hivyo vyombo unaosha.
Mimi sioshi vyombo vyovyote, baba alishasemaga. Mimi nikiwepo nyumbani nifanye kazi zangu za usafi. Umeona sehemu tumekuta chafu? Angalia kwanza, umeona sehemu tumekuta chafu?
Yaani wewe mtoto ushakuwa mkubwa mpaka unanipanda kichwani, si ndio?
Ah, kaosha kwanza vyombo vyako.
Hivyo vyombo mimi nakwambiaje?
Mimi sioshi vyombo vyovyote.
Unaosha.
Mimi kwanza mkubwa. Mkubwa lakini hapa mimi mtoto wa kimwezi. Yaani wewe kunipangia kazi zako hivi afu na mimi akubaliana kaosha vyombo vyako ndio unapoenda.
Nakwambiaje? Hivyo vyombo unaosha.
Utaona mimi sioshi vyombo vyovyote.
Nakuja bwana.
Mimi sioshi vyombo vyovyote, yaani utaona.
Nakwambiaje?
Mimi sioshi vyombo.
Hivyo vyombo unaosha. Alafu nikirudi nataka kujua chumbani kwangu asubuhi ulifuata nini.
Mimi sioshi vyombo.
Sijui unaelewa?
Mimi sioshi vyombo vyovyote utaona. Sioshi vyombo.
Hivyo vyombo mimi nakwambia utaosha.
Mimi sioshi vyombo vyovyote utaona kama ni mimi vyombo nitaviosha. Sioshi vyombo.
Dada. Dada. Dada.
Kwani na wale wapi?
Dada. Dada.
Mimi au?
Huyo. Samahani.
Penseli unaitwa.
Nana?
He, siku hizi uoni?
Yuko wapi?
Yule kule. Kwamba siku hizi uoni.
Ah. Mambo zenu.
Hatujaziandika.
Poa.
Zungumza na kusikiliza.
He, siuende pale unisikilize.
Kwani akizungumza hapa simsikii?
Labda nataka mkasikie wenyewe wenyewe, mimi sitaki kusikia. Sitaki kusikia. Nenda.
Haya sasa nimekuja, unasemaje?
Samahani.
Samahani, samahani, si uzungumze kaka. Unajua unanipotezea muda eh? Nakusikiliza.
Unajua
Unajua nini zungumza?
Si umsikilize.
Nyamaza wewe. Kinakuwasha nitakukula sasa hivi. Sikia wewe kaka. Unaona hii sura? Unaona huu mwili? Yaani ukiuona uone kama kituo cha polisi, sijui unanielewa? Kwanza nikikuangalia juu mpaka chini, wewe sio hadhi yangu. Tafuta hadhi zako, tafuta na ushinda nao huko kwenye mapori huko ndo utafute ndo hadhi zako zile, sio mimi. Ukiniangalia na mimi sio hadhi yako. Yaani tafuta hayo hadhi yako wale unaokaa nao vichakani kwenye mako. Nyamaza wewe na wewe.
Wale waziazi yako wale ndo saizi yako, ila sio mimi. Mbona niletea nuksi? Nikikuangalia una pa kulala, una pa kuishi, upo tu kavaa visili. Sasa una tofauti gani na maiti? Una tofauti gani na maiti?
Maneno hayo sio kumwambia mwenzio.
Sasa sikia, nyamaza. Yaani nataka nikuoneshe kwamba anga ulizopita leo, sehemu ulizoingia leo, yaani ni namba chafu, afu hazigawanyiki. Ngoja nikuoneshe watu tunafanyaje leo, nitakuonesha leo. Jelo.
Wewe naomba twende kipese.
Oya. Sema nimekumind.
Okay.
Oh, usije mjini kaka.
Ah, ah.
Oh, usije mjini kaka. Usije Dar es Salaam.
Okay, Lupozi.
Oh, usije mjini kaka. Oh, usije Dar es Salaam.
Ah, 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 ah. Okay, Lupozi.
Umaarufu nilio nao mpaka leo bado napanga.
Mdogo wangu, haya ni mavazi gani ambayo unavaa? Na huko ulikotoka huko kuna watu ambao wamekutizama huko wewe, alafu unajitia kufika kwangu hapa unashusha sketi yako kweli? Nakumbuka maneno ya baba na mama, jinsi ambavyo wametufundisha huko kijijini, wametulea katika msingi wa neno la Mungu. Au umesahau? Ndani ya miezi mitatu umekuja Dar es Salaam, umeshabadilika, umetoboa hadi pua. Ona jinsi ambavyo ulivyo, kipini kama Mhindi. Ona hadi mikononi mikacha. Mdogo wangu, mimi hapa naenda kanisani, sio kama napoteza muda, bali nalikumbuka neno la mama na babu, jinsi ambao wametufunza. Wamesema kwamba tuishi katika neno la Mungu. Mdogo wangu, ukipata mimba ambayo haina baba, usije ukasema mimi sijakushauri.
Usije Dar es Salaam, nisubiri Ruangwa, narudi kaka.
Oh, kaka.
Nisubiri Ruangwa, narudi kaka.
Ruangwa. We kaka.
Usije kaka, oh kaka.
Go. Ah. Okay, Lupozi. Okay, Pilot Juma Nkulamba. Sikia hii.
Are you ready? Oh, usije mjini kaka.
Ah.
Oh, usije Dar es Salaam. Umaarufu nilio nao mpaka leo hii napanga. Makaba chori ndo wako juu, wazalendo si tumepigika. Oh, respect, respect. Wazee wa Jipabu di sikie hii Masoni.
Kibelengo. Omba mapepe mwanangu wewe. Yaani nakuita unafanya kama unisikii, unataka kuwa mbele. Unaembele una nini? Unataka kunichekesha ni Omari?
Hapana mwanangu, nakusikiza, ongea mwanangu.
Chukulie poa ujue maisha ya kiuni, ujue sisi wenyewe tunauza roho, mwenyewe unaelewa ujue.
Kweli mwanangu, nielekeze.
Umeona yule mchizi ndio mpita pale yule kati pale.
Eh.
Yule mchizi ana mali, mimi nakuelekeza.
Oye mwanangu, ni kweli mwanangu?
Mimi nakwambia maisha ya kiuni, yaani hapa tuko kwa mabosi sasa hivi ninavyokuambia.
Oh, sikiza mwanangu, au sio? Unajua mwanangu, jao mwanangu wewe mwanangu kumshika mwanangu. Desha mwanangu kukamata tu kukamata bure.
Baridi baridi tubwage.
Twende zetu mwanangu, utamsomea kesho hana shida.
Poa tubwage.
Cha hapo hapo cha cha hapo cha cha hapo cha cha hapo.
Twende nyuma.
Oyo.
Chibichi boy. Just
Tia huruma, utafikiri hana wazazi. Mwizi wewe!
We nini?
Mbona kelele?
Poleni, chips zenyewe nimezikuta zina foleni.
Na nilivyokuwa na ubao
Umekopa tena. Sasa nifanye maisha yenyewe ndo haya, nisishindwe kukopa kwa sababu gani? Nimekopa. Fanyaje? Hapa tu tukikinde basi.
na nilivyokuwa na njaa kama ulijua vile.
Tuleni. Ah, japo chips zenyewe za mkopo inabidi, lakini tufanyaje? Inabidi tule. Ndo hatuna jinsi tule.
Bwana sasa mngepika kachumbari kidogo hivyo.
Eh, babu, masharti unataka chips zenyewe za mkopo.
Chips zenyewe za baridi.
Wewe, mbona masharti sana? Nitafunga nitaondoka.
Ah, umeanza.
Tunyanyase.
Ah, wewe mbona ulikuwa una njaa sasa hivi mbona hauli? Ila vitabu.
Si vyenyewe vya mkopo, mtu wewe bwana siku yenu. Chips zenyewe.
Mimi shoga yangu naomba nipige picha. Nipige vizuri basi. Nipige basi.
Mpige vizuri mwenzio picha.
Naonekanaje lakini?
Umependeza.
Kwanza karibu tule.
Haya, mimi nile chips. He, naenda zangu huko Morosho huko. Naenda kula zangu baga. Shemeji ananiletea baga.
Molocho moloko. Hebu acha ushamba.
We naye. Ka we naye nishakuzoea. Ah, shoga zangu kwa heri ni baadaye.
Ila kapendeza, tuache unafiki bwana. Kapendeza kwani uongo?
Kapendeza ndio.
Ndio kapendeza.
Mimi naona yupo vile vile. Na ushamba shamba.
Shoga yako anaenda Masaki.
Masaki! Ndani ya miezi mitatu anaweza jua jiji.
Ajira mjini nyingi zimetoka, wanaokota makopo kaka. Unaweza ukaja kuwa chokola, Ruangwa si wakatucheka, usije kaka.
Tambo.
Meseji ulionitumia nimeiona, unahitaji kuja mjini kaka. Huku mjini ya nini matatizo, wala huku hakuna la. Malage yako juu kama nyama, sukari nayo imepanda, kodi za nyumba kila kukicha, umeme rukwa kuchangisha. Ajira nyingi zimetoka, wanaokota makopo kaka. Unaweza ukaja kuwa chokola, wakatucheka, usije kaka.
Tambo.
Oh, oh, usije mjini kaka.
Ah, ah.
Oh, oh, usije mjini kaka. Usije Dar es Salaam.
Ah. Eh. Okay, Lupozi.
Oh, oh, usije mjini kaka. Oh, oh, usije Dar es Salaam.
Ah, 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 ah. Okay.
Vipi? Ha?
Safi bosi, safi.
Kuna usafi gani hapa? Mbona kama tofali zimevunjika? Eh?
Bahati mbaya tu bosi, nimevunja tofali.
Asa bahati mbaya umevunja tofali. Eh?
Tofali imevunjika tu kwa bahati mbaya.
Nimepata malalamiko yako. Sawa. Umevunja matofali 8. Sawa.
Ah bosi, leo tu ndio imetokea mimi nimevunja hii tofali, lakini siku zote mbona sivunji?
Angalia ofisi inaenda vizuri tu, lakini peke yako ulipokuja wewe tu. Yaani hapa hali ya hewa yote imebadilika kwa sababu yako wewe. Shilingi 14,000 mfuko mmoja. Leo unanivunjia tofali zangu 8 hapa. Mimi nakuona hichi kibarua kwa kweli kimekushinda. Mimi ndo bosi wako. Namba yako ya simu hii hapa. Sawa. Hii hapa 01 16 24 92. Nenda, mimi nitakupigia simu utapojisikia.
Upo vizuri, utakuja kufanya kazi.
Sasa bosi, mimi nitaishi vipi hapa mjini bila kazi?
Sasa utaishi vipi hapo mjini? Mimi hapa naharibu kazi yangu.
Usije Dar es Salaam